Jesus, he carried the cross.
Yesu alipokuwa ameubeba msalaba, ameubeba msalaba, alikuwa peke yake, hakukuwa na Petro, hakukuwa na Yuda, hakukuwa na Simon, hakukuwa na yeyote pale.
He carried the cross. He was alone. There were no Peter. There were no Judah. There were no Simon. There were no anyone there. He was alone.
Alikuwa peke yake, alikuwa peke yake.
He was alone. You know, sometime in life, we think when somebody's left you, you may think you are problem, you're not a problem.
Unajua wakati mwingine kwenye maisha tunafikiri kuna watu wakiondoka wanaweza kadhani wewe ni tatizo,
But God is teaching you something.
lakini kuna kitu Mungu anakufundisha
That be careful when you're close with a person to open your mouth to share some things that I'm talking to you.
kwamba uwe makini unapokuwa karibu na mtu, kufungua kinywa chako, kushirikisha mambo ambavyo nazungumza na wewe.
I don't know what I'm saying. Praise God, hallelujah. You know, when you're too close with friends, right?
Unajua unapokuwa karibu sana na rafiki, kuna vitu Mungu anazungumza na wewe na kuna mpango wa Mungu anazungumza na wewe na ukashirikishana nao.
You know, there are some things God can talk to you. There's a plan that God can talk to you. And you can share with them. So God, because He wants to help you, He wants to make you to succeed, He will allow that person to leave you.
Kwa hiyo Mungu kwa sababu anataka kusaidia, anataka kufanya ufanikiwe, ataruhusu hao watu waondoke.
He said, you see now, how many things I told you impacted to him.
Anasema unaona sasa ni mambo mangapi niliyokuambia ukawaambia na wao.
It's very hard to learn to be a secret keeper until you open things to people, those whom you trust, and they left you.
Ni ngumu sana kujifunza kuwa mtunza siri, ni mpaka umefunua mambo kwa watu ambao unawaamini na wakakuacha.
Now you will know the meaning of keeping things.
Hapo ndipo utakapogundua maana ya kutunza siri.
Somebody, are you getting what I'm saying here?
Umeelewa ninachosema hapo?
Are you getting what I'm saying here?
Umeelewa ninachosema hapo?
You know, when you understand God, you cannot worry.
Unaelewa Mungu, huwezi kuwa na wasiwasi kwa sababu unajua Mungu anafundisha kitu.
You know, God is teaching me something. You know, there's a beauty of knowing and understanding God in your life.
Unajua kuna kwenye maisha yako, lakini watu wengi wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa.
But my people perish because of lack of knowledge. You may be complaining, but God is fixing you something.
Unaweza kulalamika, lakini Mungu anakutengeneza kitu fulani, anatengeneza kinywa chako, anafunga kinywa chako, kwamba hapo ukiwa karibu na watu usiwe mwepesi wa kufungua mambo.
He's fixing your mouth. He's closing your mouth that even if you be close to a person, don't be sharp to open what is in. Most of people have been our things being open outside,
Watu wengi tumejikuta mambo yetu yamefunuliwa huko nje na tunalalamika.
and we are complaining. Be happy when somebody, he open your secret.
Furahi mtu anapoifunua siri yako,
Because God is teaching you.
kwa sababu Mungu anakufundisha.
It's not everything you need to share with a person.
Sio kila kitu lazima uambie watu.
There are some things you handle yourself and keep yourself.
Kuna vitu hifadhi wewe mwenyewe.
I don't know somebody what I'm saying here.
Sio kama kuna mtu anaelewa anachosema hapa.
Praise God, hallelujah. So sometimes you may complain.
Sifu Mungu, haleluya. Unaweza kulalamika.
Complaining is lack of knowledge.
Kulalamika ni kukosa maarifa, kwa sababu Mungu anakusaidia na wewe unalalamika.
Because God is helping you and you are complaining. Why are you complaining?
Kwa nini unalalamika?
Because you don't understand God's ways.
Kwa sababu hauelewi njia za Mungu.
And God is saying, my ways, not your ways.
Na Mungu anasema njia yangu sio njia zenu.
So always God's ways is the beautiful in your life.
Kwa hiyo wakati wote njia ya Mungu ni njia nzuri kwenye maisha yetu.
We have the people in your life.
Tuna watu kwenye maisha yetu tunawapenda sana, tunawapenda sana, na tumewapa yote tulionayo kwa sababu tulidhani wanaweza kutunza, lakini Mungu anasema hili jambo nilikwambia,
We love them so much. We trust them so much. And we give all that we have because we believe they can keep. But God, He said, this thing I told you, I don't want anyone to hear.
sitaki mtu yeyote alisikie, lakini kwa sababu umefunua, nataka nikuonyeshe kwamba hata huyu mwenyewe anaweza kwenda nje
But because you have opened up, I want to show you that even this one, you can go outside and vomit all my plan to you.
na akaufunua mipango yangu yote nilionayo kwako.
I don't know what I'm saying here.
Si kama unaelewa ninachosema?
Praise God, I don't know what I'm saying here.
Sifu Mungu, haleluya.
You get what I'm saying here?
Unaelewa ninachosema hapo?
Christian, we are more complaining.
Kwa hiyo Wakristo tunalalamika zaidi, na malalamiko yetu ni kushindwa kumwelewa Mungu.
And our complaining is a failure of understanding God. The people of Israel in the desert, they complain.
Wana wa Israeli jangwani walilalamika.
They are complaining.
Malalamiko yao
It was a failure of understanding God.
ilikuwa ni kushindwa kumwelewa Mungu.
Yet, in that journey from Egypt to Canaan,
Wakati kwenye ile safari kutoka Misri kwenda Kanaani, Mungu alikuwa anawafundisha jinsi gani ya kuwa wavumilivu,
God, He was teaching them how to be patient. Because patient is a fruit of the Holy Spirit.
kwa sababu uvumilivu ni tunda la Roho Mtakatifu.
That's why even if you're a Christian, a true Christian, you must have a patient heart.
Ndio maana hata ukiwa Mkristo lazima uwe na moyo wa uvumilivu.
And Abraham, he became our father in faith because of one thing.
Na Ibrahim akawa baba yetu katika imani kwa sababu ya kitu kimoja, alikuwa na moyo wa uvumilivu akisubiri ahadi.
He has a patient heart of waiting the promise. So there are some things in our life we are complaining.
Kwa hiyo kuna vitu kwenye maisha yetu tunalalamika, sifu Mungu, haleluya, kwa sababu ya kitu kimoja, hatuelewi njia za Mungu.
Praise God, hallelujah. Because of one thing, we don't understand the ways of God. Among the things that God helps me,
Kati ya vitu Mungu ambavyo amenisaidia kila siku najifunza.
every day I'm learning.
In anything that happened, even my children is coming, Dad, why this happened?
Kila kinachotokea, hata mwanangu anapokuja, baba, kwa nini mambo haya yanatokea?
And I said, I'm so comfortable.
Namwambia niko vizuri sana, ninacho kitabu, naandika kila kinachotokea, na naomba
I have the book. I'm writing everything that is happening. And I pray. I know here God is teaching me this.
kwamba hapo Mungu alikuwa ananifundisha hivi, alikuwa ananifundisha hivi.
He was teaching me this. Teaching me this. Okay, this where it was this teaching somewhere. What I have that time.
Mafundisho yametokea wapi? Yametokea mahali fulani.
I have the book I'm writing.
Nina kitabu nachokiandika, naandika kila kinachotokea.
I'm writing. Everything happened. Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
I'm expecting to become a best minister to the future.
Natarajia kuwa mtumishi bora siku zinazokuja.
Praise God. So we're still learning.
Kwa hiyo bado naendelea kujifunza.
Complaining is not a solution.
Kulalamika sio suluhisho, sio suluhisho.
Not a solution. Our heart is more in people,
Mioyo yetu iko kwa watu zaidi na sio kwa Mungu.
not in God. That's why we are complaining.
Ndio maana tunalalamika.
Our heart is in the perfect people.
Mioyo yetu iko kwa watu wakamilifu, ndio maana tunalalamika.
That's why we are complaining. Me have never complained.
Mimi sijawahi kulalamika, sijawahi kulalamika.
I've never complained. All of them, they know.
Watu wote wanajua sijawahi kulalamika.
I've never complained. I understand God.
Ninamwelewa Mungu, ninamwelewa Mungu.
I understand God. Praise God, hallelujah.
Sifa Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Sifa Mungu, haleluya.
You know why? The Bible is telling us when God, He saw Job with a lot of people and a friend, they were advisor to him.
Najua kwa nini Biblia inatuambia Mungu alipomwona Ayubu akiwa na watu wengi mno na marafiki walikuwa na mshauri,
God saw the heart of Job that he trusts these people
Mungu akaona moyo wa Ayubu kwamba anawaamini hao watu
without knowing that that respect that Job is receiving from people
pasipo kujua kwamba ile heshima Ayubu alikuwa anapokea kwa watu ni kwa sababu ya kile alichokuwa nacho.
because of what he has. First.
Kwanza.
Second, God, he saw that praise of people upon Job, changed the heart of Job.
Pili, Mungu aliziona zile sifa za watu juu ya Ayubu zimebadilisha moyo wa Ayubu na akaanza kujihesabia haki.
He started counting to be righteous. I don't know what I'm doing here.
Sijui kama naelewa anachosema hapa.
Praise God. So meaning God, he saw people, they are respecting Job.
Kwa hiyo Mungu aliwaona watu wanamheshimu Ayubu, wanamheshimu Ayubu kwa sababu ya kile alichokuwa nacho.
They are respecting Job because of what he has. You know, when people, they respect you, they praise you.
Unajua watu wanapokuheshimu maana yake
There are some words the way you look, so.
kuna maneno wanazungumza.
Praise hallelujah.
Sifa Mungu, haleluya.
You are too good. You are respected. Oh, be blessed.
Ewe ubarikiwe sana, wewe ni mheshimiwa.
So. Oh, good. You just take the place. So meaning, what changed the heart of Job
Inachukua nafasi. Kilichobadilisha moyo wa Ayubu ni sifa.
is praise. And Job count himself as the righteous.
Na Daudi akajihesabia haki.
He's a man who praised God.
Huyu ni mtu anayempendeza Mungu.
God, is this a problem Job you make?
Mungu akamwambia hili ndilo kosa ulilofanya.
I will show you you are not perfect.
Nitakuonyesha wewe sio mkamilifu.
I will show you the people around you, they don't love you.
Nitakuonyesha watu wanaokuzunguka hawakupendi.
Praise God.
Sifa Mungu, haleluya.
And he did all that he did.
Akafanya yote aliyoyafanya.
First, he understand when God, he removed all the things there.
Kwanza akaelewa Mungu alipoondoa vitu vyote.
Second, he said, okay, fine.
Pili akasema sawa.
And devil went to God. He said, you see, still Job is still counting as the righteous.
Shetani akamwendea Mungu tena. Akamwambia unaona Ayubu anaendelea kujihesabia haki.
He said, go beat him again.
Akasema nenda kampige tena.
He started complaining. All the
Akaanza kulalamika.
book of Job is complaining of Job.
Kitabu chote cha Ayubu ni malalamiko tupu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
But it was for good.
Lakini ilikuwa ni kwa nia njema.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Jesus, he was more wise to escape the praise.
Yesu alikuwa ni mwenye hekima sana kukwepa sifa.
When Pharisees say a good teacher,
Mafarisayo aliposema mwalimu mwema,
he said, I'm not a good teacher.
akasema mimi sio mwalimu mwema.
It's only God Father is a good teacher.
Ni Mungu Baba peke yake ndiye mwalimu mwema.
No one is good, it's God himself.
Ni Mungu mwenyewe.
He punched the praise.
Akazikataa zile sifa.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
That's why he became the beloved son of what? Of God.
Ndio maana akawa mwana mpendwa wa Mungu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I think you get what I'm saying.
Na sidhani umeelewa nilichosema.
So that's what I'm saying.
Kwa ndio maana nasema kwenye maisha yako, kwenye kila kitu
In your life, in everything, there is a lesson there.
Kuna somo liko hapo.
But Christian, we are more complaining.
Lakini Wakristo tunalalamika zaidi.
We are more shouting.
Tunapiga kelele zaidi.
We are more cursing. All the things.
Tunalaani zaidi.
But we don't know anything that happens in your life is for the benefit of our future.
Yote haya hatujui chochote kinachotokea kwenye maisha yako ni kwa ajili ya faida ya hatima zetu.
I think so what I'm saying here.
Nafikiri umeelewa anachosema hapo.
You get what I'm saying here?
Umeelewa anachosema hapo.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Jesus, he was alone with all the disciples.
Yesu alikuwa peke yake na wanafunzi wake wote.
His disciples.
Na wanafunzi wake.
Sometimes I wonder, you a Christian, when somebody
Wakati mwingine nashangaa, wewe Mkristo, mtu anapoondoka kwako
is lefting you, you are seeing yourself, where my problem?
unajitafuta kwamba tatizo langu niliko wapi.
See what happened to Jesus.
Wewe una kilichotokea kwa Yesu.
12 disciples left him, but he did not search himself.
Wanafunzi 12 walimwacha, lakini hakujitafuta kwamba wapi nimekosea.
That's where I'm wrong. No.
Hapana.
I don't know what I'm saying, what I'm saying.
Sijui kama naelewa nachosema.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
You Christian, you have some friends.
Wewe Mkristo una rafiki, una marafiki, wakiondoka kwako unalalamika,
You have some friends. When they left you, you are complaining. You find them.
unawatafuta, unawabembeleza, unakaa nao.
You beg them. You sit with them. What's the problem?
Tatizo liko wapi?
Where I'm wrong?
Nimekosea wapi?
No.
Hapana.
Praise God. No.
Sifu Mungu, haleluya.
If they left Jesus, 12 disciples, how about you?
Kama waliweza kumwacha Yesu wanafunzi 12, itakuwaje wewe?
If they left a perfect person,
Kama waliweza kumwacha mtu aliyekuwa mkamilifu, mtu mwema, Mwokozi Yesu Kristo, alikuwa anawalisha kuanzia asubuhi mpaka jioni.
a good person, Savior, Jesus Christ, he was feeding from morning up to evening. You just say one friend.
Yaani wewe rafiki mmoja tu, nimefanya nini?
Where I'm done. Where I'm done. Where am I wrong?
Nimefanya nini? Makosa yangu yako wapi?
Atakwambia ananuka sana mdomo. Do you get it? This is what I wanted to hear.
Hicho ndicho utakachosikia.
This is what I wanted to hear.
Ndicho utakachosikia, ndio.
Yes. Because you wanted to hear.
Kwa sababu wewe umetaka usikie.
Nasema nilikuwa nikiongea naye ananuka mdomo yani. Yani kwa kweli nilivumilia tu. My dear, don't search to find what the reason.
Mpendwa, usijitafute kwamba sababu ni ipi.
What the reason?
Sababu ni ipi?
No.
Hapana.
You just enjoy yourself.
Wewe furahia mwenyewe kwa kuwa una Yesu Kristo uko salama.
As long as you have Jesus Christ, it is well. Searching yourself is a problem. The Bible is telling us when Pharisees and other people, they came to take Jesus Christ, to take Jesus, there was their disciples.
Biblia inatuambia Mafarisayo walipokuja kumwambia Yesu Kristo, kumchukua Yesu, kulikuwa na wanafunzi pale, wakamwangalia Yesu,
They looked Jesus. They saw those people coming, oh, sword and arrow.
wakaona wale watu wameshikilia upanga na mikuki, wakasema
Sword and arrow. They said, oh, let me go.
ngoja niondoke.
Everyone.
Kila mmoja akaondoka.
But Jesus, the Bible is telling us, he did not just look around who is on my side.
Lakini Yesu, Biblia inatuambia hakuangalia nani aliye upande wangu,
Because if I will just look,
kwa sababu nikiangalia,
wataniambia kwamba hili joo lako linanuka vumbi, hujawahi kubadilisha. What do I need? Praise, because they cannot miss to speak something, right?
kwa sababu hawatakosa kusema neno.
I don't know what I'm saying here.
Sijui kama naelewa nachosema.
You get what I'm saying here. Praise God, hallelujah. But the Bible is telling us, when they took Jesus and he carried the cross, when he was going to Golgotha, the Bible is telling us he was tired because he was alone.
Lakini Biblia inatuambia walipomchukua Yesu akaubeba msalaba, alipokuwa anaelekea Golgotha, Biblia inatuambia alikuwa amechoka kwa sababu alikuwa mwenyewe.
But God, he knows the right people in your life.
Lakini Mungu anajua watu sahihi kwenye maisha yako, anajua watu sahihi kwenye maisha yako.
He knows the right people in your life. He sent somebody.
Akamwona mtu fulani, jina lako ni Simoni Kirene.
His name is Simon Cyrene. He was not his disciple.
Hakuwa mwanafunzi wake, hakuwa katikati ya wanafunzi wake, hakuwa miongoni mwa wafuasi wake, lakini Yesu Mungu akasema, hauko peke yako, bado kuna mtu sahihi kwenye safari yako watakaobeba unachopitia.
He was among his disciples. He was not among his followers. But Jesus, but God is saying, you are not alone. Still there's the right people in your journey that they will carry what you are going through. There are some people, they left in your life, but there are some people, you don't know them, but they are praying for you.
Kuna watu wameondoka kwenye maisha yako, lakini kuna watu hawajui, lakini wanakuombea.
You want everyone to appear to your life. This is a problem.
Unataka kila mmoja atokee kwenye maisha yako, hilo ni tatizo.
There are some people, you cannot see their faith, but they are behind your challenge.
Kuna watu hutaona nyuso zao, lakini wako nyuma ya changamoto yako.
What I'm saying.
There are some people you cannot see physical, but they are behind your marriage.
Kuna watu huwezi kuwaona, lakini wako nyuma ya ndoa yako.
God will make them, they are behind your marriage.
Mungu ameweka, wanaiombea ndoa yako, huwajui, lakini wakaweza kusikia tatizo lako, wakasikia unachopitia, lakini unasimama kukuombea kimya kimya.
They are there to pray for your marriage. You don't know them, but they may hear your problem. They may hear what you are going through, but they are standing to pray for you silently. So you are succeeding in the challenge and you don't know the result is that of succeeding.
Kwa hiyo unafanikiwa kwenye safari na hujui matokeo ya kufanikiwa kwako.
The source, God is sending some hidden helper in your life.
Chanzo, Mungu amewatuma watu wa siri, wamesimama kuiombea ndoa yako, wanaiombea kampuni yako, wanaiombea nyumba yako, wamejificha.
They are there to pray for your marriage, to pray for your company, to pray for your house. They are hidden. And God, He is not allow you to see them,
Mungu hataruhusu wajue,
because you will go to start, you will destroy through vomiting what is inside.
kwa sababu utawaharibu kwa kuwaeleza yote unayoyapitia.
Nashukuru ndugu yangu kwa kweli, yani mambo niliyopitia acha tu, yani acha tu. Unamvunja moyo wa kumwombea. Yeye mwache tu ajue kwamba anapita kwenye ndoa yake, ana mapito. Basi. Hao wanaojua mengine wamekukimbia, lakini yeye hajui ila anasema kama ana mapito basi mimi nitakuwa nyuma ya pito lake. You are in the position now.
Uko kwenye nafasi mpaka sasa, uko kwenye ndoa sasa, kuna watu wa siri, kuna watu wa siri hawajui.
You are in the marriage now. There are some hidden people. There are some hidden people. You don't know them. God is saying, I will never leave you alone.
Mungu anasema sitakuacha mwenyewe, sitakuacha mwenyewe.
I will never leave you alone. So meaning, as long as you are a Christian and you are born again, you are not alone.
Maana yake kwa kuwa ni Mkristo na umezaliwa mara ya pili, hauko peke yako, sio uko peke yako.
Just you are not alone. So most of people, we are giving up because of the people who know we know them.
Kuna watu wengi tunakata tamaa kwa sababu ya watu tunawajua.
When they are lefting them, we see ourselves, we are lost our strength.
Wanapotuondoka tunajiona tumepoteza kila kitu.
Yet there are some hidden strength.
Kuna nguvu za ziada zilizojificha.
Jesus, he was expecting the prayer of his disciples.
Yesu alikuwa anatarajia maombi ya wanafunzi wake, akalalamika.
He complained. See what happened.
Ona kilichotokea.
When after finishing to pray, he went to his disciples.
Baada ya kumaliza kuomba, akawaendea wanafunzi wake, kwa nini mnalala?
Why are you sleeping? You need to spend with me even 1 hour
Mmeshindwa kukesha pamoja nami hata saa moja kuomba pamoja nami, kwa nini?
to pray together with me. Why? Okay. The heart was so bitter.
Moyo ulikuwa na uchungu sana,
Because you love to have the people who knows and understand your pain.
kwa sababu unapenda kuwa na watu wanaoelewa hali yako.
He went back to pray.
Akarudi tena kuomba.
When he prayed, he realized, I am not alone.
Alipoomba akatambua, siko peke yangu.
Angel appeared to strengthen Jesus.
Malaika akatokea kumtia nguvu
That the heaven is with you.
kwamba mbingu iko pamoja na wewe.
So the angel of the Lord, he went to strengthen Jesus because of one thing, that even if a human being, they will left all of you, they will deny you, they betray you, but heaven cannot betray you.
Malaika wa Bwana walienda kumtia moyo Yesu kwa sababu ya kitu kimoja. Ingawa wanadamu watakuacha wote, watakukana, watakusaliti, lakini mbingu haitakusaliti.
Heaven can be on your side.
Mbingu itakuwa upande wako.
Heaven can be in your business.
Mbingu itakuwa kwenye biashara yako.
Heaven can be in your company.
Mbingu itakuwa kwenye biashara yako.
Heaven can be your strength.
Mbingu itakuwa nguvu zako.
How many people they have been discouraged with a friend?
Ni watu wangapi sana wamewavunja moyo rafiki zao?
Praise it. Many.
Ni wengi.
How many people they see they are wrong?
Watu wangapi ambao
You are asking, which kind of the sin I commit?
unajiuliza mwenyewe ni kosa gani, ni dhambi gani niliyoitenda?
Which is that I commit? You are searching yourself.
Unajichunguza mwenyewe.
That's the way you search yourself.
Kwa kadiri unavyojichunguza, tayari hapo umeshatenda dhambi tena.
Already you sin again. Because according to the word of God, all of us, we are sinners.
Kwa sababu kulingana na neno la Mungu, sisi wote ni wenye dhambi.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
But we become righteous and the sons of God because of Jesus in our heart.
Lakini tunakuwa wenye haki na wana wa Mungu kwa sababu ya Yesu mioyoni mwetu.
So Jesus makes us to be righteous before God.
Kwa Yesu anatufanya kuwa mwenye haki mbele za Mungu.
But when you remove Jesus, us we are deeply sinners.
Lakini ukimwondoa Yesu, sisi ni wenye dhambi kweli kweli.
So don't touch yourself where I'm wrong, where I'm so.
Unaanza kutafuta nimekosea wapi?
The book of Matthew.
Kitabu cha Mathayo,
The book of Matthew,
kitabu cha Mathayo
chapter
sura ya 27
27, verse 27 to 27 there.
mstari wa 27 hadi wa 37. Ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya Praetorio, wakamkusanyikia kikosi kizima, wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu, wakasokota taji ya miiba, wakaiweka juu ya kichwa chake, na mwanzi katika mkono wake wa kuume.
Wakapiga magoti mbele yake wakimdhihaki wakisema, "Salamu mfalme wa Wayahudi." Kisha wakamtemea mate, wakautoa ule mwanzi, wakampiga piga kichwani. Walipokwisha kumdhihaki, wakalivua lile vazi, wakamvika mavazi yake, wakamchukua kumsulubisha. Hata walipokuwa wakitoka, wakamwona Mkirene, mtu mmoja Mkirene jina lake Simoni. Huyu wakamshurutisha auchukue msalaba wake.
Praise God. Hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together? Because Jesus, he was tired.
Kwa sababu Yesu alikuwa amechoka.
There are sometimes in your life you are very tired.
Kuna wakati mwingine kwenye maisha yako unakuwa umechoka sana.
But in your tiredness, God, he will send the right person.
Lakini katika uchovu wako Mungu atamtuma mtu sahihi.
So don't see yourself you are alone.
Kwa hiyo usijione kwamba uko peke yako.
Jesus, you have never knew Simon Kirene.
Yesu hakuwahi kujua, hakuwahi kumfahamu Simoni Mkirene.
Just a Simon. Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
But he appeared in the moment of tiredness of Jesus.
Lakini alitokea wakati wa kuchoka wa Yesu Kristo, akabeba msalaba.
He carried the cross. He don't say, I don't know him.
Akusema simjui.
No, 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 no.
Hapana.
No, no. He don't know Jesus. I don't know, no, no, no. I'm not his disciples.
Akusema asimjui Yesu wala sio mwanafunzi wake.
In our life, we are more investing to the people whom we know,
Kwenye maisha yetu tunawekeza zaidi kwa watu ambao tunawajua, tukidhani kwamba wao ni msaada kwetu.
thinking they are our helper. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
That's why church has been broken.
Ndio maana kanisa limeharibika.
There are some people there in the church.
Kuna watu wako kanisani wanaketi viti vya mbele,
They're standing front here. They call a kingdom helper.
wasaidizi wa ufalme wako hapo.
They're there. Holy Spirit, he gives you message to deliver.
Roho Mtakatifu amekupa ujumbe ili utoe.
They are there to correct.
Wako pale kwa ajili ya kusahihisha.
First, they are checking the time.
Kwanza wanaangalia muda.
Mwambie mtumishi muda umeenda. They are cutting your time. They will call you. Mafundisho ya leo. Usifundishe tena.
Watakuita
They control you.
na kuanza kukutawala.
And you worry.
Na unaogopa kwa sababu ya fedha.
Because of what? Money. Because ministry need what? Money.
Kwa sababu huduma inahitaji fedha.
But not here.
Lakini sio hapa.
Not here.
Sio hapa.
I've succeeded in that area.
Kwenye hilo eneo nimefanikiwa.
Not here.
Sio hapa.
So it cannot come a person.
Kwa hiyo hawezi kuja mtu.
Why you were like this? You cannot.
Kwa nini uko hivi? Hawezi.
I will say, who are you and where are you coming from?
Nitamuuliza wewe ni nani na umetoka wapi?
I will ask the question.
Nitamuuliza swali.
Praise the Hallelujah. Oh, the teaching is teaching is. Are you Holy Spirit?
Nitamuuliza wewe ni Roho Mtakatifu?
Are you the Holy Spirit?
Wewe ni Roho Mtakatifu?
Oh. So mi pale natoaga fungu la 10, unaona kwenye bahasha kubwa kubwa ni mimi. So what?
Kwa hiyo ili nini sasa?
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So what?
Ili nini sasa?
If just a one person who one day those days he gave me almost 25 million
Kama mtu mmoja tu ambaye siku za nyuma aliwahi kutoa milioni 25, alafu akamwambia mtu kwamba kile alichokifanya kwangu, nikamtumia fedha zake,
and he told somebody that he did it to me, I send the money back. Somebody your money. I send the money back.
nikamrudishia fedha zake
25 million. I send back the money
milioni 25, nikamrudishia.
in his pocket. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
You don't give me, you give God.
Haunipi mimi, unampa Mungu.
No. 25 million. I give it back.
Milioni 25.
Just take. I'm sorry. I just go back. Why? So no, I'm so sorry. I'm sorry. Holy Spirit said I must bring back to you.
Nikamwambia Roho Mtakatifu ameniambia lazima nikurudishie.
Let us respect God.
Tumheshimu Mungu.
Which wrong I did? He is finding the wrong.
Ni kosa gani nilifanya? Anatafuta kosa,
He wants me to speak.
anataka tu mimi nizungumze.
Yet he know what it is. You know, kuna watu wanajua wamekosea afu wanakutega nimekosea nini?
Wakati anajua alichofanya.
I send back.
Nikamrudishia.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
It's remained a story.
Ikabakia kuwa hadithi kwamba yule mtu hakika
That man, indeed, he fears God.
anamhofu Mungu.
If it could be you.
Ingekuwa wewe.
Hallelujah! If it could be Roho Mtakatifu. Oh. Na lugha kunena na kuja. And they speak in tongue. You know, money provoke the spirit. Money provoke what? That's why people, they still saying where this money is getting money.
Ndio maana watu wanaendelea kuulizana huyu mtu anapata wapi fedha.
No. People, they are faithful to do for God.
Watu ni waaminifu kufanya kwa ajili ya Mungu.
They cannot embarrass. They are here.
Hawawezi kudhalilisha.
Faithful.
Wako hapa hapa.
There are some people, they buy the podium here you are seeing.
Kuna watu wamenunua podium hii unayoiona mahali hapa.
They are here.
Wako hapa na sio nje.
Not out, not outside. People, they buy this carpet here.
Watu wamenunua carpet hili hapa.
They are here.
Wako hapa hapa.
You will never see them.
Hutawaona kabisa.
You will never know them.
Hutawajua.
All the changing of the altar here.
Mabadiliko yote ya madhabahu.
All this, you are seeing all this.
Yote hayo unayoyaona, yote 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 yote.
This is really one person here.
Hii yote ni mtu mmoja tu. Mtu mmoja.
Imagine.
Hebu fikiri.
Mtu mmoja. 25 euro, one person.
Mtu mmoja.
Do you know that person?
Wewe unamfahamu?
Do you know?
Unamfahamu?
That's the meaning of offering for God.
Hiyo ndio maana sasa ya sadaka mbele za Mungu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Kwa hata naye akitangaza nafumua yote. Nashusha. Nashusha yote. Ba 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 ba. Tunafunga kwenye maboksi, tunampa. Because to me, I know the one who do it is God.
Kwa sababu kwangu najua aliyefanya ni Mungu.
Is God who do it.
Ni Mungu.
He will just use you. He just use you.
Yaani wewe amekutumia tu wewe.
But it's God himself paid it.
Lakini ni Mungu mwenyewe.
Everything we have is for God.
Chochote ulichonacho kinatoka kwa Mungu.
Kwa ukisema ni mimi, unakuwa surprise, zinapakiwa kwenye box vizuri, kuna mzigo wako huu, au unaletewa nyumbani. Ba? Yaani mtumishi kachanganyikiwa kweli. Yaani, sio nimechanganyikiwa. We want people who do for God,
Tunahitaji watu wanaofanya kwa Mungu.
not who they applied. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I don't know if you're getting what I'm saying here.
Sijui kama unapata ninachosema.
That's what I'm saying always.
Ndio maana wakati wote nasema kwenye maisha yako kuna watu sahihi ambao wamefichika.
In your life, there are some hidden right people. I said, you need the right people.
Nimesema unahitaji watu sahihi.
You may see physical, but there are some hidden right people.
Unaweza kuona kimwili, lakini watu sahihi
God, He makes the reserve.
Mungu amewafanya kama akiba, hauwajui kabisa.
There, you don't know them. Kuna watu ni akiba wakati wa nyakati ngumu kwenye maisha yao. That's why the widow they are eating,
Ndio maana wajane wanakula, yatima wanakula,
orphan they are eating, right? It's because God, with their situation, He keep the reserve.
ni kwa sababu pamoja na hali mbalimbali, lakini Mungu amewahifadhi watu kama akiba.
Right? He keep the reserve.
Amehifadhi akiba,
The secret of God.
siri ya Mungu.
Praise God. Secret of what? Of God.
Ni siri ya Mungu.
Very simple. It's very simple to our life.
Ni rahisi sana.
So we really need to pray
Kwa hiyo tunahitaji kuomba Mungu
God to select the right people
achague watu sahihi kwenye maisha yetu.
in our life. When somebody, whether is a leader, whether it's so and so, don't just enjoy.
Wewe furahia tu.
Enjoy.
Furahia.
Your future is more bright.
Hatima yako ni njema zaidi.
Very bright.
Ni njema sana.
The plan of God upon your life is not a false plan.
Mpango wa Mungu juu ya maisha yako sio mpango wa uongo.
It's not what? A false what? A false plan.
Sio mpango wa uongo.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I think you are getting what I'm saying here.
Nafikiri unapata ninachosema.
I think you are getting what I'm saying here.
Nafikiri unapata ninachosema.
I don't know who somebody understands what I'm saying here.
Sijui nani ameelewa ninachosema hapa.
Hey, yani prophet, mimi nilipanga kumpelekea 2,000 kama karudisha milioni 25. Hii 2,000 yangu ni kitu gani? The issue, if you will tell your neighbor
Swala ni kwamba ukimwambia tu jirani yako kwamba umefanya,
that you did it, imeisha hiyo. Yafanyaje? Hiyo imeshaisha hiyo, inarudi. We must make sure
lazima tuhakikishe
we appreciate God.
tunamthamini Mungu.
We know everything we have is from God,
Tunajua kila tulicho nacho kinatoka kwa Mungu na kila kitu tunachokifanya tunafanya kwa Mungu.
and everything we are doing is for God. We must remain there.
That's why there are many words outside.
Ndio maana kuna maneno mengi sana huko nje kwamba yule mtu ni hivi na hivi.
That man is so and so and so. No, it's set up to know who is God. Done.
Mjue Mungu ni nani, hilo linatosha.
Done. The fear of the life makes people to obey, to make people God.
Hofu ya maisha imewafanya watu kuwafanya watu kuwa Mungu.
There are some people they are running church.
Kuna watu wanaendesha makanisa, sio watumishi.
Not a servant. Wamekaa kwenye benchi. Wanaliendesha kanisa. Wao ndio Mungu Baba, Mungu Roho Mtakatifu, Mungu Mwana. Praise God, hallelujah. They are there.
Sifu Mungu, haleluya.
They are God Father, God Son, God Holy Spirit.
Wako pale. Ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Jichanganye uone. Jichanganye uone. So why I'm saying this
Kwa nini alisema hivi?
is because I want you to know this.
Ni kwa sababu nataka wewe ufahamu hili kwamba maisha yako
That your life cannot be in miserable because of the person.
hayawezi kuwa kwenye uharibifu kwa sababu ya mtu.
We are praying about demons,
Tunawaombea wenye mapepo, roho za mizimu na mambo kama hayo.
ancestral spirit, all those stuffs. But the right person in your life
Lakini mtu sahihi kwenye maisha yako
is important person.
ni mtu muhimu sana.
You cannot be alone.
Hauwezi kuwa peke yako.
That's why I'm here.
Ndio maana niko hapa
I'm preaching, right?
ninahubiri.
We have a translator.
Tunamtafsiri.
I got to say, how are you?
Siwezi kusema habari yenu.
How are you? Habari yenu? Are you good? Uko vizuri? Okay. How is home? Hey? Nyumbani nimesema, how can you do that?
Nawezaje kufanya hivyo?
You cannot do that.
Huwezi kufanya hivyo.
But God said, okay, fine.
Lakini Mungu akasema sawa, wewe utahubiri kwa Kiingereza, nitamleta mtu atakuwa na tafsiri hapa.
You will preach in English. I will bring a person. He will be translating here. You are complaining when a boyfriend left you.
Unalalamika rafiki yako wa kiume akikuacha.
Kwa kweli alikuwa na tabia nzuri, kwa kweli, kwa kweli pia. Somebody there is there.
Kuna mtu yupo.
When he left, somebody said,
Akiondoka kuna mtu naye anatokea.
you are busy.
Wewe uko pale unalalamika.
That's why you women, some of you, is very easy, very hard to be married.
Ndio maana nyie wanawake baadhi yenu ni ngumu sana kuolewa.
You are busy, very hard.
Ni ngumu sana.
Because until today, still you just begging that person.
Kwa sababu mpaka leo bado unaendelea kumbembeleza yule mtu.
Until today.
Mpaka leo.
Ukisikia meo, yani maisha yangu yatakuwaje? Yatakuwaje maisha? As if he was with you in your mother's womb.
Ni kana kwamba alikuwa na wewe kwenye tumbo la mama yako.
To a prophet. Kwa kweli, I'm seeing this man.
Nabii.
Kweli, umeona kweli kabisa umeona. Na roho ya kukataliwa kweli. Na roho ya kukataliwa. Kweli, na roho ya kukataliwa. Amekuja huyu ameondoka, amekuja huyu ameondoka, na roho ya kukataliwa. No.
Hapana.
When the right person is coming in your life, he cannot live.
Mtu sahihi akija kwenye maisha yako hata kuacha.
Hello?
Halo?
Are you hearing what I'm saying?
Unasikia anachosema?
You are the blessed.
Wewe umebarikiwa.
You cannot die.
Hautakufa.
Hey, you are above the death. You are above the death.
Hautakufa. Uko juu ya mauti.
Because you are a blessed man.
Kwa sababu ni uliyebarikiwa.
You are a blessed man.
Wewe ni uliyebarikiwa.
You are above the death.
Uko juu ya mauti.
No matter how they will run away from you, no matter how many times they will put you down, but there is no way death can overcome you because you are the blessed.
Haijalishi wakukimbia ghafla. Mara gani watakuangusha. Lakini kwa sababu wewe ni mbarikiwa.
You are.
Wewe ni mbarikiwa.
I'm talking to you.
Nazungumza na wewe.
You. Say me, I'm a blessing.
Sema mimi nimebarikiwa.
Say me, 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 me.
Sema ni mimi, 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 mimi.
Yeah, we are worrying. Grave did not hold Jesus because he was a blessing man.
Kaburi alikumshikilia Yesu kwa sababu alikuwa ni aliyebarikiwa.
You are living because of one thing.
Unaishi kwa sababu ya kitu kimoja.
You were betrayed, denied, all kind of the
Ulisalitiwa, ulikataliwa,
You are still breathing?
Lakini kwa nini unaendelea kupumua?
Because they wanted to see you dying.
Kwa sababu walitaka kuona umekufa.
But because you are a blessed person, that blessing resists the death.
Lakini kwa sababu wewe ni mbarikiwa, hiyo baraka inaendelea ikapinga mauti.
The blessing that you carry,
Hiyo baraka uliyobeba
that makes you to live today.
ndio imekufanya
To live today.
uendelee kuishi mpaka leo.
Because the blessing says, they reject you, they deny you, as Jesus.
Kwa sababu baraka iko ndani. Walikukataa, walikukataa kama Yesu.
The person who is blessed is overcoming the death.
Mtu aliyebarikiwa anaishinda mauti.
The person who is blessed, death cannot swallow.
Mtu aliyebarikiwa, mauti haiwezi kummeza, kaburi haliwezi kummeza, kwa sababu ni mbarikiwa, ni mtu aliyebarikiwa.
Grave cannot swallow. Because he's a blessing. He's a blessed person. Death cannot swallow.
Mauti haiwezi kummeza, haiwezi.
Cannot. You are alive today.
Maisha yako, uko hai leo, unapumua leo,
You are alive today. You are breathing today. It's because you are a blessed person.
ni kwa sababu wewe ni mbarikiwa.
They fight spiritually
Walipambana kiroho wakuangushe, wakashindwa.
to shut you down. They fail. They fight physical to run away to you, to tarnish your image.
Walipambana kimwili wakakukimbia, waichafue picha yako, lakini bado unaendelea kupumua.
But you are still breathing. Why?
Kwa nini?
Because the blessing is above the grave.
Ni kwa sababu baraka iko juu ya kaburi.
The blessing is above the grave.
Baraka iko juu ya kaburi.
They will shut down others. They cannot shut down you because you are untouchable and unchangeable.
Wanawazima wengine, lakini hawatakushika wewe, kwa sababu wewe ni usiyegusika.
You need to know yourself who you are.
Unahitaji ujitambue wewe ni nani.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
I said one thing.
Nimesema kitu kimoja.
Why I'm saying this?
Kwa nini nasema hivi?
We don't do contribution in the church,
Hatufanyi michango hapa kanisani, lakini tunaujenga mji.
but we are building the city. It's enough to tell the devil, we are not your size.
Hiyo inatosha kukwambia sisi sio saizi yako.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
It is not to tell you what? Devil, we are not what? Your size.
Tunamwambia shetani sisi sio saizi yako.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together? So you should not worry when the perfect people run away from you.
Tuko pamoja. Kwa hiyo usiogope wakamilifu wakikukimbia, watu wanapokukimbia, kumbuka kitu kimoja,
When people run away from you, remember one thing. You are above the grave.
wewe uko juu ya mauti.
That's why God will make you to breathe.
Ndio maana Mungu amekupa kupumua, kwa sababu wewe ni mbarikiwa, kwa sababu anajua kitu kimoja, mtu aliyebarikiwa hawezi kufa hata ukiweka kwenye mauti, kwa sababu baraka iko ndani yako, inashinda mauti, inashinda mauti.
Because you are a blessed person. Because he knows one thing. A man who is blessed, he cannot die. Even if they plan to die. Because the blessing in you is overcoming the death. Is overcoming the death. King Saul fight
Mfalme Sauli alipambana kumuua Daudi, lakini Daudi kwa sababu alikuwa mbarikiwa, mtu aliyebarikiwa,
to kill David. But David, because he was a blessed man, a blessed man, all the arrow fell to kill David.
mishale yote ilishindwa kumuua.
You are crying for what?
Wewe unalia nini?
Just see to breathe.
Wewe tu kuendelea kupumua.
The power of blessing inside is resisting their arrow.
Kuna nguvu ya baraka iko ndani yako, inapinga mishale yao, inapinga miupanga zao, kwamba tuko hapa kufanikiwa.
Is resisting their sword. That we are here to succeed. We are kingdom builder here.
Sisi ni wajenzi wa ufalme, tutatengeneza historia hapa, tutabakia hapa.
We make history here. We will manage here. But you make yourself cheap.
Lakini unajifanya kuwa mtu rahisi rahisi tu,
When I'm saying, you know what I'm saying? You are above. Because you are a blessed person, you are above the grave.
kwa sababu ni mbarikiwa, uko juu ya mauti, juu ya kaburi.
You may not understand.
Unaweza usinielewe,
Because you are blessed, you are above the death.
kwa sababu wewe ni mbarikiwa, uko juu ya mauti.
I mean, death cannot kill a blessed person.
Maana yake mauti haiwezi kukuua mtu aliyebarikiwa.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Grave
Kaburi
cannot sustain to stay with you.
haiwezi kuendelea kuweza kukushikilia, haiwezi, kwa sababu tayari kuna nguvu ya nuru iko ndani, nguvu ya nuru, lakini haujui, haujitambui mwenyewe.
Cannot. Because already there is the power of light inside. Power of light. But you don't know yourself. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I think you know what I'm saying.
Nafikiri unaelewa ninachosema.
You get what I'm saying?
Unaelewa ninachosema.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Yes, the word of God in our life
Neno la Mungu kwenye maisha yetu
is to make us to know who we are.
ni kwa ajili ya kutufanya tujitambue sisi ni akina nani.
And if you know who you are,
Na ukishajua wewe ni nani, Ni rahisi.
Simple. You just look along.
Unaangalia tu.
You look along.
Unaangalia.
You capture the picture.
Unapiga picha.
You're in Dubai somewhere, drinking a milkshake.
Uko Dubai mahali fulani. Unakunywa milkshake.
Yeah. Where they are saying, Amekwisha.
Wanaposema umekwisha,
You are saying, Mekwisha. You can stand up wherever you are.
simama hapo ulipo, piga kelele kwa Yesu.
Shout to Jesus. Are you going to cry again?
Utalia tena.
I still you are remembering the person who left you.
Bado unamkumbuka aliyekuacha, eh?
Are you still remembering that person?
Bado unamkumbuka huyo mtu.
So if you're still remembering, then you are not together here.
Kwa hiyo kama unaendelea kumkumbuka, maana yake sisi hatukuwa pamoja na wewe.
I will come to teach you privately.
Nitakufundisha kibinafsi ili kwamba uweze kuelewa vizuri nini nilikuwa namaanisha.
So you can understand well what I was meaning. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I think you get what I'm saying here.
Nafikiri umepata ninachosema hapa.
Can I see the blessing people here?
Nione watu waliobarikiwa hapa.
A blessing people here.
Wabarikiwa wako wapi hapa?
There's a blessing people here.
Kuna wabarikiwa hapa.
There's a blessing people who overcome the death.
Kuna wabarikiwa hapa. Walioshinda mauti.
Who overcome the death.
Walioshinda mauti.
There's a blessing people here who overcome the grave.
Waliobarikiwa hapa. Walioshinda kaburi.
There's a blessing people here.
Kuna waliobarikiwa hapa.
There's a blessing people here.
Kuna waliobarikiwa hapa.
Yeah.
Ndio.
If you have the knowledge of God,
Ukiwa na maarifa ya kimungu,
it's a solution to overcome all the trouble.
hayo ni suluhisho ya kushinda mitego yote.
All the trouble. That's why you cannot fight with a man who has the knowledge of God.
Ndio maana huwezi kupambana na mtu mwenye maarifa ya kimungu.
You cannot.
Hauwezi.
You come in this side, he knows how to answer you, he knows to chip with.
Ukija kwa upande huu anajua namna ya kukutoka.
How can you grab him?
Unawezaje kumkamata mtu kama huyu?
No way. Say, Lord Jesus Christ.
Sema Bwana Yesu Kristo.
Lord Jesus Christ,
Bwana Yesu Kristo,
my heart is yours.
moyo wangu ni wa kwako.
My heart is yours.
Moyo wangu ni wako.
Lord Jesus Christ, my heart is yours.
Bwana Yesu Kristo, moyo wangu ni wako.
You are my choice.
Wewe ni chaguo langu.
You are my choice.
Wewe ni chaguo langu.
Lord Jesus Christ,
Bwana Yesu Kristo,
my heart
moyo wangu
is yours.
ni wa kwako.
I give you my heart.
Nakupa moyo wangu.
Remove anything that is not yours
Ondoa chochote ambacho sio chako
inside me.
ndani yangu.
Anything that is not yours in me, Jesus, remove.
Kitu chochote ambacho si chako ndani yangu, Yesu kiondoe.
Anything that is not yours in my heart, Jesus, remove.
Kitu chochote ambacho sio chako kwenye moyo wangu, Yesu kiondoe.
Lord Jesus Christ,
Bwana Yesu Kristo,
you know my heart.
unaujua moyo wangu,
You know my mind.
unajua ufahamu wangu, unajua nafsi yangu, unaijua na roho yangu.
You know my soul. You know my spirit. If there anything that is not yours
Kama kuna kitu chochote ambacho si chako ndani yangu, kiondoe.
in me, remove it. Pray.
Omba.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.